Tuseme unakwenda kuimarisha miti mingine sasa itakayofuata hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nimuite hapa mwanangu, kwa sababu wote ni wanangu. Itaanza kumuita Pius, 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 Pius Chacha. Haleluya. Pius Solomoni Chacha, ninakuomba mbele hapa. Ninakuomba mbele hapa Pius Solomoni Chacha. Mbona mmepiga makofi? Kwani mimi si nimemuita tu hapa? Simama hapo mwanangu. Nimeuliza mbona mmepiga makofi? Mimi si nimemuita Pius Solomoni Chacha tu hapa. Mimi nimemuita, nyie mnapiga makofi. Mnajua nini? Jamani, amina. Huyu anaitwa Pius Solomoni Chacha. Amina. Pius Solomoni nini? Chacha. Jamani, amina. Lakini wa pili nimuite Beatrice. Beatrice Grishom Baruti. Niwaita hawa wote wawili, niwaita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Jamani, amina. Wamependeza hawajapendeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa bana ni vijana wa hapa kanisani. Amina. Nimeanza kumjua Chacha kwa muda mrefu kidogo. Haleluya. Lakini na Beatrice nimemjua kwa muda kidogo. Wamekuwa wanangu hapa, nimewahudumia. Hata wakati mwingine alikuwa anasafiri anaenda sehemu nyingine, hasa huyu alikuwa ni mtu wa safari, lakini alikuwa anasali hapa na alikuwa anaobey hapa. Amina. Kwani naelewa kama baba yake wa kiroho angemuuliza, maana yake wangeniuliza mimi, na mimi nilikuwa nina uwezo wa kusema chochote kwake ama kwa Beatrice. Nawajibika kama baba wa kiroho. Hata ingekuwa vipi, kwa bahati mbaya labda ningesema wazazi wake wasingekuwepo huyu, hata wazazi wa Beatrice wasingekuwepo, mimi lazima ningekuwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Kwa hiyo kama kanisa tunawatambua hawa. Sasa hawa bana, ngoja ngoja mpiga picha bwana. Wewe mbona unasogea sogea huko bana? Si bado kaa hapa kwenye mti huku ujifiche. Bwana Yesu asifiwe. Naona mnasogea Chacha, kuna nini hapa? Sasa hawa watoto hawa.